Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni Diamondplatnumz na Harmonize wamerejesha tena ukaribu ambao walikuwepo zamani, japo haujahiti kwenye zile level ambazo walikuwa nazo zamani, ila ni moja kati ya ishara nzuri ambayo inaonyesha kwamba huenda kesho zao zikawa kubwa wote, yaani huenda kesho kila mmoja ikawa ni kubwa kama vile ambavyo wengine walikuwa wanatamani kuweza kuona, ikiwa by the way, ikiwa ni kwa zaidi ya miaka mingi kidogo wakiwa hawazungumzi, hawapigiani simu, hawasapotiani, hawapostiani nyimbo zao, wala hata birthday hawatakiani, na sometimes mmoja akipata matatizo mwingine anauchuna tu. Leo tumepata nafasi ya kuweza kuona wakiwa pamoja katika moja kati ya iftar ambazo zimeandaliwa Ikulu ya jijini, amini Ikulu ya Tanzania, ambapo walipata nafasi ya kuweza kuhudhuria. Pale walikuwepo wasanii wengi sana. Alikuwepo Diamondplatnumz, alikuwepo Harmonize, alikuwepo Alikiba na wengine wengi ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia sasa hivi ya mziki hapa nchini Tanzania, na wale ambao pia wako nje kabisa ya ulimwengu wa tasnia ya mziki. Sasa leo baada ya yale yote kujitokeza, Harmonize ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ya Instagram, akaposti video ambayo inamuonyesha ikiwa na Diamondplatnumz. Na baada ya kuweza kuposti video ambayo inamuonyesha ikiwa na Diamond, akaenda pia mbali zaidi, akaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mfungo mwema, yani Ramadhan. Baadaye pia akamshukuru Diamondplatnumz kwa kuweza kuwa pale kwa ajili yake, na akamshukuru pia Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwa pia sehemu yake. Na mimi pia baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na lile, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana Hasbillion nisikie anasemaje baada ya wawili hawa kuweza kuungana ama kuleta ukaribu wao wa zamani tena taratibu pale walipo. Unahisi kuna lolote ambalo litapungua baada ya hawa watu wawili kuungana? Kumekuwa na maneno ya watu wengi sana wakidai ya kwamba Harmonize hawezi kuishi bila Diamondplatnumz. Yaani mashabiki wa Harmonize wote ni wale ambao hawampendi Diamondplatnumz. Wakiungana nini kitakachoendelea? Lakini pia kuna ambao wanaenda mbali zaidi na kusema moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamfanya Harmonize drop kimziki ni kujiweka karibu na Diamond, kwa sababu Diamond ni mkubwa kuliko yeye, ana uwezo kuliko yeye. Sasa itakuwaje? Maneno yamekuwa ni mengi sana, na mimi kazi yangu nilikuwa namsogezea mwana Hasbillion na update ambazo nakuwa nimezipokea. Baada ya kuweza kuipokea hii pia nikalazimika kuweza kuiweka karibu na wewe ili uweze kuwa sehemu ya wale ambao wamesikia yale ambayo yanaendelea. Yapi ni maoni yako mwana Hasbillion? Niambie kwa njia ya comment.
Asalamu alaykum. Sheikh. Asalamu alaykum. Sheikh Nasib. Naam, naam Sheikh. Asalamu alaykum. Sheikh. Asalamu alaykum. Sheikh Nasib. Naam, naam Sheikh.
Wasikiliza. Akipita mwingine akamwambia mimi nikiingia nitawasikiliza, watampa kwamba sisi tumewapuuza, hatuwasikilizi. Kule ndiko kuliko ushindi wa chama kilichokuwekeni. Vinginevyo mkifanya vingine, wengine watakwenda wabebe ule ushindi waondoke nao. Kwa hiyo niwasisitize sana kusikiliza wananchi. Kuna wakuu wa mikoa, na hapa nataka niwapongeze na wala wasiote vichwa, maana sitowataja, wajijue tu kwamba kila wanapokwenda kusikiliza wananchi, mimi napata clip zao na nasikiliza na wasikilizaji, solution anazotoa, nini anazotoa. Kwa hiyo wapo wanaofanya regularly, wamejiwekea kwamba mimi kila tarehe hii nakwenda kusikiliza wananchi regularly, wanafanya. Kwa wale ambao hamjaanza au mnafanya kidogo kidogo mijini tu, hamshuki kule chini, hebu nendeni muwa surprise wakuu wa wilaya, asijue unakwenda, nenda tu, fika pale pape, hebu tunasikiliza wananchi bila taarifa, muone wananchi watakavyokuja. Wananchi wana shida sana kule chini, nendeni mwasikilize wananchi. Mliapa kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba yake, lakini katiba yetu ibara ya 8(1)(c) inasema kwamba serikali itawajibika kwa wananchi, na serikali kuwajibika kwa wananchi ndiyo huko. Serikali sio rais juu na mawaziri wake na makamu wa rais na waziri mkuu, hapana. Serikali ukienda kwenye katiba, definition ya serikali, mpaka serikali ya kijiji pale inajulikana kwamba ni serikali. Kwa hiyo hata serikali ya kijiji iwajibike kwa wananchi wake, na wasimamizi wa hayo ni nyinyi wakuu wa mikoa, Mkisaidiwa na marasi wenu. Kwa hiyo nendeni kafanyeni hivyo. Kama nilivyowaambia, nilitoa maelekezo ya kupata taarifa ya kila mwezi wa utendaji kazi wa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Waziri ameanza kuniletea, nadhani nimeanza kupokea kuanzia Disemba, Novemba, Disemba. Kuanzia lini? Oktoba. Okay. Nimeanza kuzisoma utendaji mnavyoendelea, na taarifa tu kwamba hiyo kazi itaendelea na tutakuwa tunawapima kwa hayo. Lakini la kwanza katika kupima huko ni suala la kuongeza mapato. Kuongeza mapato. Kama mnavyojua, fedha nyingi sana zinashushwa kwenye huko ngazi ya kwenu kwenda chini. Nyingi mno, haijapata kutokea. Na madhumuni ya fedha zile kushushwa sio kwenda kuliwa, ni kwenda kutatua changamoto za wananchi. Na ndio maana tunasema wasikilizeni, kwa sababu fedha ziko, mtaweza kutatua changamoto zinazowakabili. Kwa fedha nyingi sana tunazileta. Kwa maana hiyo, fungu kubwa kutoka serikalini linashuka TAMISEMI nchi nzima. Lakini TAMISEMI mchango wake ni mdogo sana kuja huku juu. Nilikuwa naangalia taarifa, niliwaita Wizara ya Fedha wanipe taarifa ya mapato na matumizi na madeni. Taarifa zinasema kwamba upande wa serikali makusanyo ya kodi ni 97.7, karibu 98%. Wana miss only 2%. Upande wa makusanyo mengine hasa TAMISEMI, makusanyo yako kwenye asilimia 60 kwenda 70 kwa baadhi ya halmashauri. Halmashauri nyingine hapo katikati ziko kwenye 50, 50 na 50 na, lakini halmashauri 15 ziko chini ya asilimia 50. Sasa wale wa chini ya asilimia 50 mnajijua, kajitazameni wapi mnaweza mkakusanya. Lakini katika kupandisha makusanyo sio kwenda kuwaonea wananchi, sio kwenda kuwabinya wananchi. Kuna maeneo mengi ya fedha kule kwenu zinaweza kukusanywa ambazo mmeziachia zinapita, watu wengine wanazidaka. Kajiangalieni wapi mnaweza kukusanya na fedha ikusanywe bila kuleta usumbufu kwa wananchi, kwa sababu tunakwenda kupunguza masuala ya kukopa hasa kwa huduma za jamii, sababu katika miaka mitatu hii tumekopa sana kwa ajili ya huduma za jamii, elimu, afya, maji, umeme na mambo mengine sana. Sasa tunakokwenda miaka miwili hii, mwaka huu na mwakani, mnajua fika matumizi makubwa yataelekea wapi. Sasa ili fedha ziweze kurudi TAMISEMI, lazima tufanye jitihada ya kukusanya. Lakini nataka mkasimamie pia mifumo ya ukusanyaji. Mifumo ya ukusanyaji. Watu wanaiba fedha, watu wote mko hapo. Wakuu wa mikoa mko hapo, wakuu wa wilaya mko hapo. Kuna mitandao inachepusha, sijui inachepusha fedha za halmashauri huko, fedha za ngazi zenu huko zinachepushwa. Kuna mtandao wa serikali una move parallel na mtandao mwingine ambao unachepusha pesa. Lakini watu mko huko mnaangalia. Nashukuru Mbeya ndio wamekuwa wa kwanza kutuambia, jamani, huku sisi tumeona hivi, hebu angalieni na kwengine kukoje. Tunafuatilia huo mtandao na upo unaenda. Wale wa huo mtandao wanaambizana, unaenda, wanachepusha pesa nyingi sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.